Naam, ni simu ya Tesla Pi, simu ambayo inaonekana ni nzuri na ya kisasa, simu nyembamba kutoka katika kampuni inayomilikiwa na bilionea Elon Musk, ambaye ameamua kuleta simu hii ili kuweza kurahisisha matumizi katika swala la mawasiliano katika upande wa simu. Elon Musk amekuja katika njia nyingine ya tofauti, ambapo inaonekana dhahiri kwamba anatishia soko la simu zingine duniani, kwa sababu simu hii ni simu yenye uwezo mkubwa kuliko simu zote duniani kwa sasa. Simu hii ambayo inatarajiwa kutolewa ama kuwa katika soko mwishoni mwa mwaka huu 2024 ni simu ambayo mbali na kuchaji kwa njia ya wireless, ni simu ambayo unaweza ukachaji hata kama hakuna umeme kwa kutumia mfumo wa jua. Yaani simu hiyo ukiweka katika sehemu yenye mwanga wa jua inajichaji yenyewe. Ni simu ambayo pia yenye uwezo mkubwa, yaani waweza kujaza picha zako, miziki na vitu mbalimbali pasipo kujaa kwa wepesi. Imepewa nafasi kubwa sana. Mbali na hapo, simu hii ambayo itakuwa ina internet ya moja kwa moja, internet ambayo pia inamilikiwa na Elon Musk ya Starlink. Internet hii yenye kasi zaidi duniani ambayo pia inatumika mataifa mbalimbali ikiwemo pia hata Tanzania. Muda si mrefu itaanza kutumika kutokana na kwamba Elon Musk alishaomba kibali kwa ajili ya kuweza kuitumia katika nchi hii. Mbali na hayo, simu hii ambayo ina uwezo wa kuwasiliana kutoka duniani hadi katika sayari nyingine, inasemekana kwamba kwa watu wale ambao watakuwa wakienda katika sayari nyingine, kama kwa mfano katika mwezi, watakuwa na uwezo wa kuwasiliana moja kwa moja kutoka kule hadi katika sayari ya dunia hapa ambapo binadamu tunaishi. Na hii ni kutokana na uwezo wa simu hiyo ambayo itakuwa inatumia internet ya Starlink ya Elon Musk ikiwezeshwa kwa njia ya satellite ambayo pia inamilikiwa na Elon Musk. Elon Musk amepanga kuleta mapinduzi kabisa katika mfumo huu wa mawasiliano. Simu hii ya Tesla Pi ipo katika rangi tofauti tofauti na ni simu ambayo pia ni waterproof, na hii kama nilivyosema awali inaunganishwa moja kwa moja na internet ya Starlink ambayo ina uwezo wa kuconnect katika dunia kutokana na kwamba internet hii inatumia mfumo wa satellite ambayo pia imeweza kufanyia majaribio katika ndege za Flying Emirates, ambapo mtu unaweza kuwasiliana kabisa kwa njia ya video call. Simu hii inaonekana sasa kuleta shida kwa makampuni mengine duniani, kwa sababu itawapa wakati mgumu wa kuanza sasa kufikiria ni jinsi gani waweze kutengeneza simu ambazo zitaendana na mfumo huo wa Tesla, kutokana na kwamba ni simu ambayo itaonekana kuwa na matumizi mazuri kwa binadamu kutokana na mahitaji hasa katika umeme. Italeta shida kwa kuwa makampuni mbalimbali yataumiza vichwa sana ili kuweza kushindana na simu hii ambayo ni ya tajiri Elon Musk, tajiri nambari moja ya duniani ambaye anaaminika kuwa na utajiri wa dola bilioni 400. Ni pesa nyingi sana. Hivi ndivyo Elon Musk ameamua kuitawala dunia sasa katika mambo ya electronic ambayo ndiyo mawazo yake ya kila siku, kama tunavyoona anavyotengeneza magari, marobot na vitu mbalimbali ikiwemo ndege ambayo Bado ipo katika michakato. Hii ni Julius Mix. Wewe ambao hujasubscribe, subscribe, ulike, ushare na kucomment ili tuendelee kuwa pamoja kila wakati.